Mheshimiwa Charles Kitwanga, atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Pudensiana Kikwembe. Mheshimiwa Riziki Lulida ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nianze moja kwa moja kuchangia ajenda hii muhimu sana, lakini nitaangalia kwa mapana yake zaidi badala ya ufinyo unaoangaliwa na baadhi ya watu wengi, na nitaangalia katika upande wa uchumi nikizingatia zaidi balance of payment. Nataka nizungumzie ATC na SGR, na kama nitapata muda nitaenda zaidi katika maeneo mengine. Tukianza na ATC, nizungumzie kimapana katika uchumi, hasa hasa tukiangalia tourism. Kwa mwaka 2017 tourism iliingiza shilingi bilioni 2.25 sawasawa na asilimia 27 ya total export zote katika goods and service kwa nchi yetu. Na kwa mwaka 2018 iliingiza shilingi dola bilioni 2.45 sawasawa na asilimia 29. Sasa tukiangalia ATC, nini mchango wake na utakuwa mchango wake katika tourism? Tukiangalia sasa hivi Kenya Airways inafanya safari 5 kila siku kutoka Nairobi kuja Dar es Salaam na safari 3 kila siku kutoka Kenya kuja Zanzibar. Kwa nini wanafanya hivyo na kwa nini ATC isifanye hilo? Ni kwa sababu sisi tuliacha ATC. Sasa tuone umuhimu wa ATC katika kuchangia tourism katika nchi yetu. Tunapoangalia ATC kwa kusema kwamba watu wa Misungwi watapanda ndege, that is yani nashindwa kuelewa, ni kufikiri kidogo sana. Tufikiri kipana. Tukiangalia ATC pale itakapoanza kwenda katika Far East, kwa maana iende India, iende China, itaenda watalii. Watalii watafika Dar es Salaam, watachukuliwa, watakwenda Kia. Watakapofika Kia, wale ndugu zangu wenye vile Land Rover, wale wenye vi pickup watawachukua watalii kufika karibu na mlima Kilimanjaro. Watakapofika kule mlima Kilimanjaro, wale wananchi wa kawaida kabisa kule Kilimanjaro watakuwa wapagazi, watabeba ile mizigo ya watalii kwenda kupanda mlima Kilimanjaro. Umemgusa raia wa mwisho kabisa, na pale hujazungumzia ATC. Uone umuhimu ATC itakayosaidia katika uchumi wetu. Lakini tuiangalie sasa ATC katika umuhimu wake regionally. Halafu tutaangalia intercontinental inachangia vipi. Sasa tutakapokuwa na ATC naenda India, ambayo ni shirika letu, maana yake sasa zile pesa ambazo zinachukuliwa na mashirika ya nje kuleta watalii Tanzania zitakuwa zimeingia kwa ATC ambayo ni mali ya Watanzania, na zitaongeza hilo pato kwenye tourism katika uchumi wetu. Watu hilo hatuwezi kuliangalia. Lakini sio hivyo tu, tutakapokuwa tumetoka pale kwenye ATC, wale watalii watakapokuwa ni wengi zaidi wanakuja kwetu, pato la taifa litakuwa limeongezeka zaidi. Niwaombe ndugu zangu, badala ya kushambulia kununua ndege, tumpongeze sana rais wetu mwenye mawazo mapana. Anaona mbali zaidi, anaangalia kiupana zaidi, lakini sisi tunaangalia kiufinyo kwa kuangalia ndege itabeba watu wa Misungwi. Hiyo sio nia njema ya rais wetu kuweza kuisaidia nchi yetu. Watanzania wote ni waombe tumuunge mkono rais wetu kwa kufanya kazi na kufikiri zaidi katika maeneo yetu. Tusianze kufikiri kidogo kidogo. Watanzania na ndugu zangu wa Bunge, niwaombe sasa tuone ni kwa namna gani tunaweza kuisaidia ATC badala ya kuibeza. Sasa hivi itaanza kwenda intercontinental flights, kwa maana Itakwenda India, itakwenda China kuleta watu zaidi. Lakini biashara tunayoiangalia, tusiiangalie biashara tu ya utalii. Tuangalie, je, watu watakaotoka uwanja wa ndege watakuwa wametoka wapi? Sasa hivi kuna watu wanakuja pale Kariakoo kutoka Malawi, kutoka Zambia, kutoka Kongo kuja kufanya biashara. Sasa kama tutakuwa na ndege yetu ambayo itaifanya Kariakoo iwe ni Guangzhou ya Afrika, Guangzhou ya Afrika, maana yake ni nini? Maana yake utalii ambao unasababishwa na ATC utakuwa umeleta uchumi kukua zaidi katika nchi yetu. Kwa hivyo watu tuangalie kwa mapana, tuache kuangalia kifinyo kwa kuangalia ATC. Kwa hivyo niombe ATC, ni shauri, badala ya kuwa na hizi ndege chache, waangalie regional, wa focus zaidi sasa hivi ndege hizi Airbus ziwe ni za regional, ziende South Africa, ziende Burundi, ziende Rwanda, lakini wanunue tena ndege zingine ambazo zitatusaidia sasa. Hiyo hao watu wanaokuja kutoka kule watasambaaje katika nchi yetu? Kwa hivyo waangalie uwezekano wa kununua ndege zingine za aina hiyo kwa ajili ya local. Lakini international sasa hivi wanaanza, au intercontinental wameanza kufocus kwenye kule Far East. Baadaye kwa mipango yao ya kati au ya jinsi wanavyoona waweze kufocus Europe. Kwa hivyo wanunue ndege zingine kubwa zaidi ambazo ni sawasawa na hizi Dreamliner ziweze kwenda Europe na sehemu zingine, lakini kwa baadaye zaidi tuweze kufocus vile vile market ya Marekani. Lakini nisiishie hapo tu, kwa sababu ya muda, niweze kuzungumzia umuhimu vile vile wa reli yetu, umuhimu wa reli yetu katika transit trade. Again, hii ni mawazo mapana ya Mheshimiwa Rais wetu. Mimi nampenda kwa sababu he think big, na watu wengi tuna think low, halafu tuna think very narrow, hatumuelewi. Sasa niwaombeni, mimi na think big and I think wide. Ndio sababu leo naamua kutoa shule hii muweze kuelewa. Transit trade tukiangalia, tunaangalia ni kwa namna gani transit trade ita contribute kwenye uchumi wetu. Na tunaposema transit trade tunaangalia nchi zinazopakana nazo. Mimi nashangaa wakati mwingine hatuwazi namna gani tunaweza kuzitumia hizi nchi tunazopakana nazo kukuza uchumi wetu zaidi. Tukiwa na reli ambayo itatoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, kwenda Mwanza, na pale pale Fela tukatengeneza economic zone. Maana yake sasa mizigo itatoka moja kwa moja kwa haraka Dar es Salaam kwenda kufika Mwanza, na kishafika Mwanza pale watu wa ndugu zetu wa Rwanda, Burundi watachukua ile mizigo kutoka pale Fela na kuweza kuisafirisha. Lakini kama tutakuwa sasa na economic zones, kwa mfano tuwe na economic zone katikati ya Dar es Salaam na Dodoma, ambapo tutakuwa na maeneo maalum ambayo biashara mbalimbali zitafanyika na tutaitumia hiyo reli sasa kusafirisha product zetu kwenda kuziuza. Tutakuwa na economic zone nyingine, yani business centers pale katikati, kwa mfano kati ya Dodoma na Tabora, maana maeneo yale sasa ambayo wafugaji, wakulima na wafanyabiashara wengi wawe na production ambazo zinakwenda kwenye center ambayo kuna business Na business zile wanazozifanya wasiwe na matatizo ya kuweza kusafirisha vifaa vyao au vitu vyao au vifaa vyao kwa ajili ya raw material kuja kufanya production, waweze kupata usafiri wa rahisi, na kitu kitakachoweza kutusaidia ni reli yetu hii. Kwa hivyo Watanzania tuwaze na tuweze kufikiria namna gani hii SGR itatusaidia. Nakumbuka reli.
Mheshimiwa Kitwanga, muda wako umekwisha. Asante sana.